Sikia Diamond Platnumz anasema Simba baba lao, Diamond Platnumz baba lao, Nasibu Abdul baba lao. Basi usizania ni baba lao kwenye swala la mziki tu, bali hata mashabiki na watu ambao wanamfuatilia kila siku basi wanaonekana kumkubali sana. Nikusanue kwamba Diamond Platnumz anawakilisha vyema Tanzania, bendera ya Tanzania kwenye mipaka, ndani ya mipaka ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania vile vile. Na huenda huko nje ya mipaka ya Tanzania akawa anakubalika zaidi kuliko hata humu Tanzania. Kwa hiyo ni mtazamo wangu jamani, msinipige mawe. Najua mashabiki wa Diamond Platnumz waga mchelewe kupanic, au sio? Nisio mwongeaji sana, ni kusanue kwamba leo Diamond Platnumz ameweza kuwasili katika nchi ya Kameruni kwa ajili ya kupiga show na sio kutembea na kula bata kama ambavyo imeshazoeleka. Ameenda kule kwa ajili ya kupiga show na nikusanue kwamba mapokezi yake ameweza kuvunja historia ya dunia. Hebu nisiwe mwongeaji sana, tazama hapa hiyo video alafu stori zingine ziendelee.
Like, big days. That's what we're gonna have here. Cameroon, 23rd, 22nd, tomorrow and the day after tomorrow. So we in Cameroon, ladies and gentlemen.
Hiyo ni video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz kipindi hiko ambako anawasili huko Kameruni, ambako of course mapokezi yake yalikuwa ni balaa, yalikuwa ni mzuka kinoma noma, au sio? Sasa nataka nikuwekee video ambayo pia alikuwa ana perform kwenye jukwaa, lakini kabla hivyo nikukumbushe kwamba unajua ukimfuatilia sana Diamond Platnumz au wewe kama ni mfuatiliaji wa Diamond Platnumz utajua kabisa kwamba kitu ambacho anakifanya basi anaishi kwenye yale maneno ambayo waga anayaongea kila siku kwenye interview mbalimbali. Diamond Platnumz aga anapenda kuwasihi vijana waweze kupambana, wasiweze kulala, wasiweze kubweteka, kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho wanakifanya basi wanaweza kukifikisha mahali ambapo wanapahitaji, au sio? Kwa hiyo kama ni mkulima unatakiwa ulime sana pasipo kulala wala kubweteka. Na hata kama ni msanii kama yeye Diamond Platnumz, basi unatakiwa kila siku kuhakikisha kwamba muziki wako unaufanyia poa na unaufanyia haki ili kuhakikisha kwamba unafika katika mazingira ambayo ni bora zaidi. Of course maneno haya Diamond Platnumz naona kabisa anakuwa anaishi kwayo, kwa sababu jinsi ambavyo anapambana kuhakikisha kwamba muziki wake unafika mbali zaidi, jinsi ambavyo anajituma kuhakikisha kwamba Tanzania yetu anaiwakilisha nje ya mipaka ya Tanzania huko, na jinsi ambavyo anazidi kuiwakilisha Tanzania kila kukicha, basi inaonekana kabisa kwamba ni kijana ambaye hajabweteka, ni kijana ambaye hajalizika, ijapokuwa ana ustaa, ijapokuwa ana pesa, ijapokuwa tayari ana jina hapa mjini na hata huko nje ya Tanzania, lakini bado anapambana kila kuhakikisha kwamba sehemu ambayo yupo basi ana move kuelekea sehemu nyingine, au sio? Kuna wasanii wengi tu ambao wapo mbele ya Diamond Platnumz. Kuna wasanii tu wengi ambao ni mastaa kuliko hata Diamond Platnumz. Kwa hiyo labda kupitia wao ndo wanampa hasira kuhakikisha kwamba naye anafanya vizuri zaidi kuhakikisha kwamba anawafikia wao, au sio? Na hata ukifuatilia interview mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alikuwa anasema kabisa kwamba yeye kimziki design kama alianzia maisha yake alikuwa ni ya chini sana. Na hata ukikumbuka kwamba aliweza kupewa pete ya dhahabu akauze, alipewa na mama yake, Mama Diamond Platnumz, akauze ili aweze kupata pesa kurekodia. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ametoka katika maisha ya chini hadi sasa hivi yupo katika sehemu fulani hivi ambayo ni amazing sana, au sio? Kwa hiyo kupitia hiyo njia ambayo Diamond Platnumz aliweza kuipitia, hata wengine pia wanaweza wakapitia mle mle, hasa kwa wale wasanii, kuhakikisha kwamba huenda na wenyewe siku moja wanaweza wakaitwa kama Diamond Platnumz anavyowakilisha Tanzania huko nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, changu ni kwamba nimekusogezea hii hapo hivi hayo mapokezi ambayo alikuwa amepokelewa au ambayo amepokelewa Diamond Platnumz huko Kameruni. At the same time napenda nikukumbusha kwamba shusha comment yako kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea hapo, lakini ukisubscribe basi ita sound kinoma.